Hakika hii ni Dar es Salaam tu Sumbawanga, na tunaelekea kwenye fainali ya FA ambapo Namungo atakuwa anakaribisha Simba Sports Club kunako uwanja wa Nelson Mandela. Kama unavyotazama ni msafara wa mashabiki wa klabu ya Simba kutokea Dar es Salaam, na hapa tuko Tunduma tunaelekea Sumbawanga. Twende tukasikie kila ambacho wanaweza kukizungumza kuelekea mtanange huu. Hawa hapa wenyewe na wanazungumza, na tuko Tunduma, yote yanajiri hapa kuelekea Sumbawanga.
Simba, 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 Simba,
Na hao ni mashabiki wa klabu ya Simba ambao wako hapa Tunduma. Tumetoka nao jijini Dar es Salaam na tunaelekea Sumbawanga kunako fainali ya Azam Sports Federation Cup Namungo dhidi ya Simba Sports Club hapo kesho kunako uwanja wa Nelson Mandela. Tuko na vijana wenyewe.
Simba, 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 Oyo, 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 oyo. Simba, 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 Simba.
Hapa aweze kutueleza kile ambacho wewe unaitwa nani?
Naitwa Riziki Yusuf Bendera, ni mshabiki na ni mpenzi kindakindaki wa Simba Sport Club.
Unazungumziaje safari ya Simba kwenda kusaka Champions wa pili kunako uwanja wa Nelson Mandela?
Kwanza nauzungumzia kama mashabiki wa Simba, nadhani unaona safari yetu bado hatujafika hapa. Hapa sasa hivi tupo Tunduma, lakini mashabiki wametupokea sisi mashabiki wenzao wa kwenda kuisupport timu. Kwa hiyo na imani hapa ni Tunduma tu, bado hatujafika sehemu husika. Kwa hiyo mashabiki watakuwa kama wote na tuna uhakika tunaweza tukachukua kombe.
Tunaliamsha. Hayo ni maneno ya shabiki ambaye ameweza kuzungumza, lakini kuna mzee hapa na atatuambia anaitwa nani na anazungumziaje safari ya kuelekea Sumbawanga.
Kwa jina naitwa Kwasa. Nashukuru tumefika Tunduma vizuri kwa amani na utulivu, tunamshukuru Mungu na matarajio yetu kwenda kuchukua ubingwa wa FA. Tunataka kuvunja rekodi, tuweke rekodi, kwa maana tuna uhakika na tunachokifanya kwa mwaka huu. Tunasikia tuko kwenye magazeti wao wamesajili, si mcheza mieleka, si fanya nini. Sisi hatuna habari ya kusajili. Kwanza tunachukua FA tunaweka ndani, alafu usajili unakuja tarehe 9 mwezi wa 12, vyombo wataviona.
Simba, Simba. Hapa naye atueleze. Tumekuwa naye kwenye safari ya muda mrefu, vipi mzee?
Mimi naitwa Spider wa Simba. Kwamba safari yetu nafikiri wanasema ni msafara wenye nuru, yani msafara ambao mzuri, na nafikiri tumefika hapa kwa ajili ya mapumziko machache na muda si mrefu tunaanza safari, lakini nia na mazumuni ya kwenda Sumbawanga kwenda kuchukua pointi 3 na kubeba lile kombe na kuwakabidhi tiketi Namungo nao wapande ndege, kwa sababu nia yetu ndio hiyo tu, hatuna lingine. Tunawapa tiketi wanapanda ndege, lakini tunachukua kombe letu tunaweka ndani, hawawezi kutufunga. Alafu yote kwa yote tunawatakia kila laheri Namungo, hakuna watu wengine. Mimi wanasema mimi adui yangu kawaida yangu waga namuombea njaa, kwa sababu akiwa na njaa adui na mimi ndo napata kushinda. Kwa hiyo yote kwa yote, hao wengine waliobaki ni waache. Tunazungumzia mechi ambayo ya kesho tutakayocheza na Namungo. Kwa hiyo ni mechi ambayo tunaisubiri kwa hamu kubwa. Tumetoka Dar es Salaam, tumekuja mkoa wa Rukwa, tunaingia huko Sumbawanga kwa sababu ya kufuata ushindi wa pointi 3 wa goli 2 na kombe letu. Vile vile tunakuja kuwapa tiketi Namungo nao wapande ndege. Wapande ndege. Ndio hicho tu.
Hakika hao ni mashabiki wa klabu ya Simba ambao wanajinasibu kuwa wanaenda kutoa ubingwa. Mimi tuko kwa safari moja na tuende kushuhudia dakika 90. Bado tuko safarini. Hii ni Tunduma Sumbawanga. Safari inaendelea na bado tuko na mashabiki wa Simba hapa. Tuko na Side Boy, mzee wa mpira pesa, na yeye anatuambia tumefika Tunduma, nini ambacho anakitazamia, mapokezi ambayo amewapokea hapa kuelekea Sumbawanga.
Mimi najua Tunduma ina watu wa Simba wengi sana. Au vile vile tunavyoondoka tunaondoka pamoja na Mungu. Na tukifika Sumbawanga tunafika pamoja na Mungu. Na tukiingia uwanjani tunacheza mpira pamoja na Mungu. Kwa kinachofuata ni ushindi. Sisi tuna shida na kombe letu la FA tunarudi nalo basi.
Goli tatu tu, goli tatu zinawatosha. Goli tatu tu.
Nani anafunga hizo goli tatu?
Nixon yupo pale Makonde, kuna Triple C Chotas Chama, baba mwenye nyumba John Boko.
Bwana, huo ni utabiri, naomba jina lako ili Watanzania waweze kulishika.
Wananiita Mika JR, anatokea Kariakoo gerezani.
Eti?
Waambie Yanga yule Maki Yanga yule watamtoa sadaka. Mimi mjomba wangu kabisa yule pale. Mimi naitwa Mudi Mbezi Mashujaa. Mimi mjomba wangu kabisa, mwambie Maki Yanga watamtoa sadaka.
Kwa nini?
Anazimia sana. Anazimia sana, Yanga atateseka sana mwanangu.
Huyo Makianga, Yanga lazima mtoe sadaka kwa sababu anapenda kuzimia kila siku. Kwani anazimia yeye tu, kuna kitu gani?
Anazimia yeye.
Ndio maana timu inaferi. Inabidi amie hata Azam.
Nyie wale watani zenu kwa nini hamsaidii?
Tutamsaidiaje sasa? Sio adui mwombe njaa baba.
Tuwasaidie nini? Hebu kwanza wewe unataka tuwasaidie nini?
Adui mwombe njaa. Sisi miaka 4 tulikuwa kama machizi. Yaani Manji mpaka anataka anunue refari, anunue na kocha.
Mimi kwa jina naitwa Idaya, ni mwanachama wa Simba Sports Club. Nimetoka Dar es Salaam kuja kushangilia timu yangu na vile vile kuchukua ubingwa wa FA. Timu yangu nzuri, timu yangu wachezaji wangu wana nidhamu, sio kama Eboebo. Wachezaji wana nidhamu.
Ebo Ebo hiyo ni timu gani?
Yanga Sports Club.
Yanga ndio Ebo Ebo.
Yeah. Yaani hiyo Eboebo jina lao, Mgongo Wazi jina lao, Kanda Mbili jina lao.
Sio Young Africans.
Yana majina mengi tu.
Kwa hiyo unaenda kuchukua ubingwa wa pili, unawapa salamu gani Yanga?
Kabisa. Subiri tu. Yaani wao bingwa wasubiri mpaka rais huyu nchi atoke. Kama sisi tulivyokuwa tumeteseka kwa Kikwete, na hao wasubiri mpaka rais huyu amalize muda wao, sisi ndio tutapumzisha.
Kwa hiyo unamaanisha kuwa akiingia rais ambaye anashabiana na hizi pande mbili ndio mnakuwa mabingwa?
Of course ndio tulivyo. Sasa nao wasubiri kabisa mpaka amalize miaka 5. Ndio watakuwa tena na wao watachukua ubingwa, na wajitahidi. Wakiwa legelege kama mikate tutaendelea kuchukua.
Sasa tunaona wameanza kusajili, huoni kuwa wanajimarisha?
Au magazeti tu, hapo hela hawana. JSM sio msajili. Sisi tuna mtu mmoja anasajili vizuri tu. Sio mpaka JSM akauze bidhaa huko China saa ngapi. Hawezi kafanya na Simba.
Sawa sawa, hayo ni maneno ya mama ambaye anawaelezea mashabiki na kuambia klabu ya Yanga kwamba kile ambacho wanakifanya bado wao wataendelea kutesa sana mpaka pale ambapo Mheshimiwa John Pombe Magufuli atakapoondoka madarakani. Hayo ni maneno yao, mimi si neno, tusubiri kuona kama yatatimia. Tuna sawa hata hapa, safari inaendelea, ni Datu Sumbawanga, tunaenda kukiwasha. Hii ni BonaTV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zinakujia. Mimi ni Master Plan John Richard Mara, nyuma ya kamera ni Mary Cash ambaye anahakikisha kuwa kila kitu kinaenda poa.